Assalamu alaikum mtazamaji wa IBN TV Africa popote pale ulipo, na tunakukaribisha katika kipindi chetu hiki, kipindi maalum, kipindi ambacho tunaangazia masala mbalimbali hususan masala ya kiafya. Katika kipindi hiki mtazamaji, tunawaalika madaktari kutoka katika taasisi mbalimbali hususan katika mahospitali makubwa lakini hata mahospitali mengine, na wanakuja hapa, wanakuja kutuelezea masala ya kiafya ambayo ni muhimu sana katika maisha yetu. Na leo katika kipindi chetu hiki nitakuwa na Dr. Yaser Abdalah ambaye anatokea katika hospitali ya Aga Khan ya hapa jijini Dar es Salaam. Nami ni Mujahid Rashid Mujahid, hivyo nakusihi mtazamaji uweze kuungana nasi, na baada tu ya dokta wangu mgeni wangu kumpatia nafasi ya kuweza kukusalimia wewe, basi nitakutambulisha pia hivi punde mada au kitu ambacho Dr. Yaser amekuja kuzungumza leo. Dr. Yaser, nikupe nafasi ya kuweza kumsalimia mtazamaji.
Assalamu alaikum, natarajia hamjambo. Nakushukuru sana Mujahid kwa kunipa fursa hii kuweza kuchangia katika masala ya kiafya na hususan masala ya leo.
Asante.
Karibuni.
Naam, na huyo ni Dr. Yaser Abdalah ambaye ametoka kukusalimia hivi punde kutokea hospitali ya Aga Khan. Kama ambavyo nimekufahamisha kwamba baada tu ya Dr. Yaser kuweza kukusalimia, nini tunakuja kuzungumza leo? Dr. Yaser anakuja kuzungumzia kuhusu kitu gani leo? Leo Dr. Yaser atazungumzia hali ya umanjano. Hali ya umanjano. Sasa tunavyozungumza hali ya umanjano tunamaanisha nini? Majibu anayo Dr. Yaser na moja kwa moja nimkaribishe. Karibu sana.
Asante Mujahid. Umanjano ni hali ya mtoto kuwa rangi ya mwili yake na macho yake imebadilika, imegeuka, imekuwa ina rangi ya manjano. Ina chanzo nyingi na asilimia kubwa ya wazazi wameshakumbana na matatizo kama haya, na huwa inachangia kuleta hofu katika familia. Wazazi wanakuwa na hofu wakiona dalili ya manjano. Lakini pia kuna wazazi hawatatui manjano na mpaka mtoto akapata athari. So ndio maana tumeona lazima tulete mada hii katika jamii ili watu waweze kupata ufahamu ya matatizo haya.
Naam. Dr. Yaser, umezungumza umanjano ni hali ya mtoto, manake ni wakati anazaliwa, anaweza akazaliwa ikimkuta hali hii, au hali hii pia inaweza ikamkuta hata baada ya kuzaliwa, pengine akiishi kwa muda kadhaa.
Hali ya umanjano ni inakumba watoto wachanga pale sana, wiki moja, wiki mbili ya umri. Kuna wengine wanaendelea kupata hali ya umanjano mpaka wiki 6, mpaka hata miezi miwili mitatu, lakini hiyo inakuwa ni tofauti. Lakini hususan tunaongelea umanjano yenye inakuwa kawaida kwa watoto wachanga, wiki ya kwanza, wiki ya pili. Changamoto ni tunafaa tuwe tunaelewa kuwa kuna umanjano nye halina tatizo na kuna umanjano nye ina tatizo. Ndio.
Asante sana hapo, bila shaka umeweza kunifafanulia vizuri, lakini pengine mtazamaji anaweza kujiuliza umanjano, kwa sababu Dr. Yaser, wengi wetu kwenye upande wa mambo ya njano tumezoea kuna ugonjwa fulani unaitwaga hivyo, ugonjwa wa homa ya manjano, lakini ni tofauti na hiki ambacho tunakizungumza hapa. Hapa tunazungumza umanjano, ni hali ya mtoto akizaliwa kuwa wa njano, manake mwili mzima. Lakini sasa labda anawezaje kutofautisha kati ya umanjano na homa ya njano, ya manjano?
Asante. Mtoto kila siku mwili zetu huwa chembe chembe za damu za nyekundu, mwili inavunja na inajenga chembe chembe mpya. Sasa chembe chembe zikiwa zinavunjika, inatoa ufuta fulani. Hiyo ufuta inaitwa bilirubin, ndio huwa inasababisha rangi ya manjano. Sasa hiyo ufuta huwezi kuikojoa moja kwa moja kwa ajili ina uzito kiasi fulani, lazima iende kwenye ini ili iweze kufanya nyepesi uweze kuikojoa. Sasa mtoto akiwa tumboni kwa mamake, kawaida pia anavunja zile chembe chembe za damu. Lakini ini akiwa tumboni, mtoto akiwa tumboni kwa mama yake, ini yake haijachangamka, huwa halifanyi kazi ya kusafisha damu.
Ndio.
Bali ile chembe chembe zikivunjika ikatoa ile ufuta ya njano, Hiyo ufuta inaenda kwa kondo ya nyuma ya mama, alafu ndo ina nini? Inakuwa inasafishwa na kondo ya nyuma. Sasa mtoto anapozaliwa kondo ishaepuka, yani mtoto na kondo zishatengana. Sasa inakuwa ini bado haijajua ya kuwa inafaa ianze kazi ya kusafisha hiyo ufuta. Sasa ndio unaona asilimia kubwa ya watoto, takriban 60% wanapata hali ya umanjano. Na watoto wanaozaliwa kidogo hawajatimia, yani wamezaliwa kabla muda, yani ni asilimia zaidi, kama 80% wanapata hali ya umanjano.
Njiti.
Sasa vile tumeona hali ya umanjano ni kitu ya kawaida, lakini wengine hali ya umanjano huwa unazidi na unaweza ukaleta athari. Okay? Na utajuaje ya kuwa hii hali ya umanjano si ya kawaida?
Ndio.
Mambo nimeongelea ni umanjano ya kawaida. Sasa utajua vipi kuwa hii hali ya umanjano si ya kawaida? Ikiwa mtoto atapata hali ya umanjano katika masaa 24 za kuzaliwa, hiyo si kawaida. Wanaweza kupata hali ya umanjano siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, lakini akipata hali ya umanjano katika masaa 24, hiyo si kawaida. Huyo mtoto lazima achukuliwe, atizamwe. Na pia mtoto akipata hali ya umanjano imesambaa mwili kote. Nataka niwape taarifa ya kuwa hali ya umanjano huwa unasambaa kwa mwili ya mtoto, inaanza kichwani, na umanjano ukizidi kwenye damu basi inasambaa ikafika paka miguuni, kwenye nyayo ya mtoto. Ukiona hali ya umanjano imefika kwenye mikono na miguu, kwa nyayo, basi hiyo hali ya umanjano ni ya juu na si ya kawaida. Na pia ukiona hali ya umanjano, mtoto ana hali ya umanjano lakini ana dalili zingine hatarishi, ana joto, hanyonyi vizuri, ana kama degedege ama analia sana, basi hiyo pia si hali ya umanjano ya kawaida, na kuwa na dalili tofauti. Umanjano ya kawaida kutoka siku ya pili, ya tatu, ya nne huwa haisambai ikafika mikononi, miguuni. Mtoto anakuwa hali ya kawaida, ananyonya, anakojoa, anapata choo na ni uchangamfu yake ni hali ya kawaida. Hiyo ni umanjano ya kawaida. Homa ya maini inakuwa kuna athari kwenye ini, sana sana ni virusi vyenye vinakwenda vikaleta uvimbe katika ini. Vile nimewambia, chembechembe za nyekundu tunavunja kila siku. Sasa ile ufuta ukitoka kwenye chembechembe lazima irudi kwa ini kusafisha. Sasa ikiwa ini ina tatizo, haitoweza kusafisha ufuta hiyo. Ndio pia wanapata hali ya umanjano, lakini wanakuwa yao tofauti kwa ajili imetokana na maambukizi kwenye ini. Ndio.
Asante sana. Naam, mtazamaji wa IBN TV Africa, kama ndio kwanza unaungana nasi, kipindi hewani ni kipindi maalum ambapo hapa niko na Dr. Yaser Abdalah kutoka pale hospitali ya Aga Khan hapa jijini Dar es Salaam, tukiwa tunazungumzia kuhusiana na hali ya mtoto kuzaliwa katika hali ya umanjano. Hapa daktari anatofautisha kati ya umanjano na ile hali ambayo tumezoea kwamba ni homa ya manjano. Hatuzungumzii homa ya manjano, bali tunazungumzia hali ya umanjano ambayo mara nyingi inawakuta watoto wadogo. Asante sana dokta kwa maelezo hayo. Turudi katika ni uwezekano wa kupata umanjano kwa mtoto. Manake unaweza ukatokea kutoka kwa mama pengine kama ambavyo umezungumza. Tuzungumzie kuhusu lifestyle, yani mfumo wa maisha. Je, ni moja katika sababu inaweza kupelekea mtoto akapata na umanjano kutokana na lifestyle ya mama au ya jamii husika?
Hali ya umanjano kwa mtoto ikiwa imetokana na lifestyle ya mama, inaweza ikakuwa kuna athari kwenye ini ya mtoto, lakini imetokana na maambukizi. Kuna infections kadhaa yanaweza yakatoka kwenye mama yakaingia kwa mtoto na yakaenda moja kwa moja kwenye ini ya mtoto. Mathalan mtoto akipata infection kama syphilis.
Ndio.
Syphilis inaitwaje kwa Kiswahili? Kisonono.
Oh, yeah, right.
Aha, kama kisonono ikitoka kwa mama ikaingia kwa mtoto itaenda moja kwa moja kwa ini.
Kisonono, right. Okay.
Na kuna pia maradhi zingine kama toxoplasma. Mama anaweza akapata maambukizi ya toxoplasma kutokana na paka, chakula, kinyesi ya paka Ikichafua mazingira, alafu mama akapata maambukizi wakati wa ujauzito, hiyo ikienda kwa mtoto basi inaweza kuleta matatizo kwenye ini ya mtoto, na kuna virusi vingine pia vikitoka kwa mama vinaingia kwa mtoto vinaweza kusababisha ini kukuwa na matatizo. Lakini hiyo si umanjano ya hali ya kawaida. Hiyo ni umanjano tofauti, na sana sana huyu mtoto atakapozaliwa atakuwa tayari ana nini? Ana matatizo, na ndio tutapata hiyo umanjano katika masaa 24 ya kwanza. Na pia tutapata hali ya umanjano ya hali ya juu kwa ajili ini ina tatizo kwa mtoto. Ndio.
Labda hapo hapo namna ambavyo mtoto anaweza akapata hii athari ya umanjano akiwa kwa bado tumboni kwa mzazi wake. Tukirudi kwenye lifestyle, labda kuna aina ya vyakula ndivyo vinaweza vikawa chanzo, au aina fulani za kazi au vinywaji vinaweza kuwa ni chanzo cha mtoto ambaye yuko tumboni kupata matatizo kama haya.
Kwa ukweli hatuwezi kusema kuna sana sana kutokana na lifestyle kutokana na vyakula ama vinywaji ya mama inaweza kuchangia mtoto akapata athari ya kusababisha umanjano. Umanjano, tukitoa umanjano kutokana na uvimbe ya ini vile nimesha kidogo nimefafanua, pia mtoto ikiwa mtoto damu yake ni tofauti na damu ya mama.
Ndio. Okay.
Mathalan mama ana damu, tuna kitu tunaita rhesus, blood group rhesus positive, rhesus negative. Sasa ikiwa mama ana blood group damu yake ni rhesus negative, alafu mume wake ana rhesus positive, kwa bahati mbaya mtoto akakuwa ni rhesus positive, basi damu ya mama itakapoingiliana na damu ya mtoto, mama ataanza kujenga viini vinashambulia damu ya mtoto. Vitatoka kwa mama viingie kwa mtoto, vianze kushambulia damu ya mtoto, na vikishambulia damu ya mtoto, huyu mtoto anaweza kapata umanjano na upungufu hata ya damu tumboni na hata kupoteza maisha tumboni. Na watoto wengine kama hawa wakizaliwa wanapata umanjano pia mapema katika masaa 24, na wana tabia ya kupunguza kiwango ya damu mwilini kwa ajili chembe chembe huwa zinavunjika kwa kasi kwa ajili ya viini vilitoka kwa mama.
Ndio.
Okay? Lakini kutokana na chakula na vinywaji si kawaida. Ndio.
Asante sana kwa utafiti wenu ambao aidha mmeufanya au mnaendelea kuufanya. Ni asilimia ngapi labda ya watoto wana uwezekano wa kupata umanjano?
Vile nimeshasema, watoto wanaozaliwa wametimia 60% watapata hali ya umanjano, lakini wanaozaliwa kabla kutimia chini ya wiki 37 asilimia ni kubwa zaidi, takriban 80.
Okay.
Tatizo kubwa hapo sasa ni kutatua yupi ana umanjano hatarishi na yupi ana umanjano tu ya kawaida.
Okay.
Asilimia ndogo wanapata umanjano hatarishi, takriban 10% mpaka 15%. Sasa hapo ndio daktari anafaa aweze kutatua ya kuwa hii hali ya umanjano si ya kawaida na inahitaji yani vipimo na matibabu tofauti. Ndio.
Tukizungumzia haya kuhusiana na umanjano hatarishi na umanjano wa kawaida.
Ndio.
Je, huu umanjano wa kawaida unaweza ukagrow au ukadevelop ukafikia hatarishi, au ukibaki wa kawaida unaweza ukaishia hivyo hivyo kuwa wa kawaida? Na huu hatarishi unaweza ukashushwa pengine na ukaja kuwa ni wa kawaida na akasurvive mtoto?
Sasa manjano ya kawaida vile tumeshasema huwa inakuja siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, alafu itaanza kushuka yenyewe, na mtoto akienda kutimiza wiki 2 inakuwa imeshaisha kwa ajili ini ya mtoto imechangamka na sasa inaweza kusafisha vile ile damu.
Ndio. Okay. Damu.
Aha. Lakini mtoto sasa akikumbana na matatizo mengine, mathalan mtoto hapati maziwa ya kutosha, anyonye vizuri. Okay? Kwa ajili ini inafaa iweze kupata virutubisho na pia mtoto aweze kupata choo na mkojo, ichangie kuepukana na hiyo hali ya umanjano. Sasa tayari tunajua atapata umanjano ya kawaida, lakini kwa ajili kuna tatizo nyingine, kutopata maziwa ya kutosha, Hiyo itachangia njano ya kawaida kuzidi kufikia kiwango hatarishi.
Okay.
Sasa hapo lazima daktari aweze kutatua kwa hii umanjano ni kawaida, lakini kuna tatizo nyingine yenye inaweza ikachangia hii umanjano ukazidi kiwango ukafika kiwango ya hatarishi.
Mm. Mm. Sahihi.
Na hapo lazima kujaribu kuona jinsi ya kuweza kutatua tatizo na kuweza ku intervene.
Mm. Kwa hiyo huu umanjano wa kawaida, kama mama amemzaa mtoto wake na akaupata ule umanjano baada ya siku mbili tatu na kadhalika, umesema kwamba baadaye unakuja kupotea wenyewe.
Ndio. Ndio.
Manake hapo unataka kumwambia mzazi kwamba akikutana na hali kama hiyo aone kwamba ni hali ya kawaida na asipaniki pengine, na kwamba hakuna haja ya dawa yoyote ila itashuka yenyewe.
Hapo ni lazima kuhakikisha kuwa huu manjano kwanza ni ya ukawaida, haijaanza katika masaa 24 ya kwanza.
Mm-hmm. Ndio.
Ya pili, kiwango yake si ya juu, yani mikono na miguuni, hii hali ya umanjano haujafika.
Sawa.
Ya tatu, mtoto hana dalili zozote hatarishi na ananyonya vizuri na anapata choo mkojo vizuri, na tukiangalia uzito wake utakuwa unaendelea vile inastahiki.
Mm.
So hapo lazima umwambie mzazi ya kuwa hii hali ya umanjano ni ya kawaida, hahitaji matibabu bali kumnyonyesha mtoto tu sana ili apate kupata choo kwa mara kwa mara na mkojo, kwa ajili hizi ni njia pia umanjano unatoka kwa nini?
Mm.
Kwa mwili. Okay? Lakini unamwelekeza ya kuwa ukiona dalili fulani, hizi dalili basi ni hatarishi, lazima urudi hospitali, mtoto akaguliwe vizuri, tuhakikishe huu manjano haujazidi kiwango ya hali ya kawaida.
Ndio.
Ndio.
Asante. Dr. Yaser, mimi nataka tutumie pia fursa hii kwa sababu ni fursa muhimu sana, hususan ya kuweza kuwashauri wazazi lakini pamoja na jamii kiujumla. Wazazi wengine hususan maeneo pengine ya vijijini huko ambako kwa namna moja ama nyingine huduma za afya zipo, lakini labda ni mbali kwenye kituo cha afya ambacho mzazi anaweza kwenda kuishtakia ile hali, lakini wengi wetu tumekuwa sasa tumeathirika na yale mawazo ya kwamba mtoto wangu amezaliwa hivi, basi ni mkono wa mtu huu, mimi nakimbilia sasa na kwenda tunasema kwa wataalamu.
Ndio.
Manake tukisema wataalamu tuna maana ya waganga wa kienyeji wale. Unakuta mtu anakimbilia kule wakati ni manjano ya kawaida ambayo angesubiri tu na mtoto angeweza kwenda vizuri na hana matatizo yoyote, lakini anavuka mipaka na kwenda maeneo kama hayo ambako inaenda kuwa sasa chanzo cha mtoto aidha ile manjano sasa kudevelop zaidi kuwa manjano hatarishi au pengine kwenda kusababishiwa matatizo mengine. Sasa nyinyi ni wataalamu ambao pia tunawategemea sisi mtupe ushauri kuhusiana na hili.
Umeleta mada nzuri na ni kitu tunakumbana naye kila siku, yani kwa ufahamu ya mtu wa kawaida itakuwa tofauti na wewe mtaalamu yani ya matibabu.
Ndio. Ndio. Mm.
So kitu ya kwanza tunafaa tuelewe ni mtoto akipata maambukizi aina yoyote, chembe-chembe za damu zitavunjika kwa kasi.
Mm.
Sasa mazingira unayomchukua mtoto, uhakikishe mazingira haiwezi kuchangia katika maambukizi. Kwa ajili mtoto akipata maambukizi, kumbuka mtoto wiki ya kwanza kitovu bado ina unyevu fulani na kuna hatari kubwa ya mtoto kupata maambukizi.
Ndio.
Alafu uchafu katika mazingira, njia yoyote, mikono za watu, yani hewa kutokana kwa midomo na pua za watu, zote zinaweza zikachangia mtoto kupata maambukizi. Mtoto akipata maambukizi, ile njano yenye ilikuwa itakuwa ya hali ya kawaida itazidi, kwa ajili sasa amepata maambukizi. So lazima tuwe makini sana. Kitu ya kwanza, mama akijifungua ni muhimu mama arudi kituo cha afya katika masaa 44 ama 72, mtoto akaguliwe tena, na tena mtoto akifika wiki moja, siku 7, pia lazima arudi kwa kituo ya afya, waangalie uzito wake, waangalie hali ya umanjano, wahakikishe hamna maambukizi, ndio kuhakikisha usalama ya mtoto. Kwenda katika matibabu ya miti shamba na nini, hamna utafiti yenye inakubaliana ya kuwa yanasaidia kwa hali ya umanjano. Na tungewaonya sana yani wazazi ku avoid ushirikisho sampuli hiyo, kwa ajili inachangia katika kupoteza maisha ya watoto wachanga.
Ndio.
Ndio.
Asante sana. Kama ambavyo tunafahamu kwamba umanjano unatokana na ile hali ya kwamba ini limekuwa bado ni changa kuweza labda kufanya mmeng'enyo wa baadhi ya vitu kama ulivyozungumza. Sasa tunarudi kule kwenye lifestyle. Mzazi mwingine anamnyonyesha mtoto wake, lakini unakuta bado mtoto anatakiwa labda miezi 6 aweze kuendelea kunyonya maziwa ya mama tu peke yake. Lakini ukienda baadhi ya maeneo mtoto miezi 3 au 2 anaanza kupewa uji, anakunywa na vitu vingine vingine, anachovewa mkate kwenye chai. Sasa pengine kutokana na mtoto ana njaa anakula vile vitu anakula. Je, kumlisha vitu vyenye ugumu namna hii pengine vinaweza kwenda kuleta shida sasa kwenye mmeng'enyo, nayo inaweza kuwa ni sababu ya mtoto pia kuweza kupata umanjano.
Hiyo ni kidogo mada tofauti.
Aha, sawa.
Okay. Kwa ajili hii sana sana tunaongea katika hali ya umanjano ya mwezi wa kwanza ya mtoto.
Okay.
Hiyo ni kidogo mada tofauti, lakini pia bado tunawashirikisha sana wazazi ya kuwa ikiwa utataka kuchukua hatua yoyote kwa afya ya mtoto yako, hata kumlisha unaona ni kitu ya kawaida, lakini kama huna utaalamu ndani yake unaweza ukachangia matatizo.
Sasa naam. Ndio.
Okay? Alafu baadaye ni majuto. Ni bora upate ushauri. Ni bora upate ushauri, kwenda kituo ya afya, upate ushauri kama una changamoto ya maziwa, kama unataka elimu kuhusu jinsi ya kumlisha mtoto, badili ya kuchukua yani opinion kwa jirani ama mitaani. Wataalamu wapo, watakupa opinion. Pia ukiangalia kitabu ya daftari ya chanjo ya National Immunization inafafanua vizuri jinsi ya kumlisha mtoto mchanga.
Ndio.
So pia ukikaa ukasoma pia hapo utapata taaluma kuliko kupata yani maneno ya mitaa.
Ni kweli.
Ndio.
Asante sana. Lakini inawezekana wengi wetu hatujui athari au matatizo ambayo yanaweza yakapelekea baada ya mtoto kuwa na umanjano. Na inawezekana pia ni watu wachache sana ambao wanaweza kutoa huu utofauti wa kwamba hii aina ya umanjano ni ya kawaida, mimi naweza nikasubiri. Hii aina ya umanjano ni hai, maanake ni hatarishi. Ni watu wachache sana ambao wanaweza kutofautisha vitu kama hivi. Nyinyi kama wataalamu wa afya mnachukua hatua gani pengine ya kuwafahamisha wanajamii hususan wazazi kwamba mkiona hivi basi msipaniki, ni hali ya kawaida, mkiona hivi fanyeni hivi. Mnachukua hatua gani?
Yani kabla mama hajajifungua, kitu ya kwanza tunachukua historia kwake.
Ndio.
Tunataka kujua kama amepata chanzo ya maambukizi ya aina yoyote wakati ya ujauzito na ukuaji ya huyu mtoto tumboni.
Okay.
Ikiwa mtoto anapata maambukizi, kuna chanzo kwanza hatokuwa vile inastahiki. So atakuwa kidogo labda ni mdogo, hapati mwili ya kawaida. Hiyo itatuambia kuna tatizo. Hiyo kitu ya kwanza. Kitu ya pili, grupu ya damu ya mama ni muhimu. Na nawasisitiza sana wazazi wa mama wakienda vituo za afya wakati ya ujauzito wahakikishe wanapimwa blood group, wajue damu yao group, na pia itakuwa bora zaidi ikiwa watajua grupu ya damu ya mabwana waume zao.
Ndio. Zao nao.
Kwa ajili ikiwa damu ni tofauti, basi chanzo ya mtoto kupata njano hupo, na huyo mtoto atakuwa ana umanjano si hali ya kawaida. Tayari inatuonyesha kuwa kuna chanzo ya kupata umanjano, lakini itakuwa si ya hali ya kawaida. Alafu kitu nyingine pia tunauliza sana kwa mama, ikiwa ni mtoto wa pili, wa tatu, wa nne, kama watoto wa mwanzoni waliwahi kupata umanjano, basi hapa inatuambia kuwa kuna chanzo ya mtoto pia, watoto wanaofuata pia kuendelea kupata hali ya umanjano. Na huyo ni mama pia utamsitiza, umwambie ya kuwa kuna chanzo kubwa na awe makini sana kumtizama mtoto, kumkagua, kuhakikisha hali ya umanjano haupiti kiwango ya kawaida. Okay. Mtoto akizaliwa lazima tunahakikisha ya kuwa hapati chanzo ya kupata maambukizi, especially kitovu. Kutunza kitovu vile stahiki, na wamama tunawafundisha jinsi ya kuhudumia kitovu ili mtoto asipate maambukizi. Na Wakati kabla hajaondoka hospitali, mtoto anakaguliwa. Anakaguliwa, tunahakikisha hana hali ya umanjano. Na tunawa advise wa mama wazazi kurudisha mtoto katika masaa 48 ama 72 ili tumtizame tena, tuhakikishe hana umanjano na hajakumbana na matatizo mengine yanaweza kuchangia umanjano upande sana. Na pia tuna advise kurudi mtoto akiwa ametimiza wiki moja tena, turudi tuangalie, tuhakikishe mtoto hajapata hali hii.
Ndio.
Yeah.
Asante sana. Turudi daktari kwenye hali ya umanjano hatarishi na ile ya kawaida. Hali ya manjano hatarishi kama ambavyo umeelezea ni ile ambayo inapatikana ndani ya masaa 24 baada tu ya mtoto kuzaliwa, na hii ambayo ni ya kawaida inaweza kuanza siku moja mbili na kuendelea, na siku mbili tatu.
Siku mbili tatu.
Asante. Sasa je, baada ya mama kugundua kwamba mtoto wangu amepata hali ya umanjano hususan hii ya masaa 24, akirudi kwenye kituo cha afya husika, huko kuna aina yoyote ya matibabu ambayo yanaendelea kuhusiana na huyu mtoto au prosesi zake zinakuwaje?
Sasa mtoto akiwa na hali ya umanjano akafika kituo ya afya, ni muhimu wafanyakazi, yani health workers pale lazima wajaribu kumkagua mtoto, wahakikisha hana dalili za hatari, na pia wajaribu kutatua chanzo ya hali ya umanjano.
Mm. Mm.
Alafu sana sana vipimo vitafanyika kupima kiwango ya hali ya umanjano ndani ya damu, na pia kiwango ya damu ya mtoto zitapimwa na kuhakikisha mtoto hana maambukizi. Yakisha kutatuliwa, sana sana hawa watoto tunawaweka kwenye mwanga.
Ndio.
Mwanga rangi ya bluu. Mwanga rangi ya bluu, na mtoto huwa analala hapo hapo chini ya mwanga masaa 24. Alafu huwa tunapima damu kuangalia kiwango ya uteremkaji ya hiyo hali ya umanjano. Kupima tunaweza tukapima katika masaa 12 ama masaa 24, inategemea hali ya umanjano imeanzia wapi. Ikiwa ni juu sana tunaweza kuifanya ukaribu karibu sana. Ikiwa si juu vile, basi inaweza tukaweza kurudia baada ya labda masaa 24.
Mm.
Ndio.
Upande wa labda kuprevent au kuzuia umanjano, wakati mtoto anazaliwa, maziwa ya mwanzo ya mama yanakuwa ni yana asili ya umanjano, yana asili ya njano njano.
Ndio. Ndio.
Je, maziwa yale yenye asili ya rangi ya njano ni moja katika ulinzi wa mtoto ili asiweze kupata umanjano akinyonya?
Mtoto akiweza kupata maziwa vizuri tangu mwanzo, chanzo ya kupata manjano inashuka sana.
Mm. Okay.
Na tuna encourage watoto waweze kunyonyeshwa katika lisali moja ya kuzaliwa.
Okay.
Hata kama mama alipasuliwa, kama alijifungua njia ya upasuaji ama njia ya kawaida, tuweze kumweka mtoto kwenye ziwa aweze kunyonya katika lisali moja ya kwanza.
Mm.
Hiyo inachangia katika kupunguza chanzo ya mtoto kupata hali ya umanjano.
Asante sana. Naam, mtazamaji wa IBN TV Africa, kipindi chetu ni kipindi maalum kabisa. Tunazungumzia kuhusiana na umanjano hususan kwa watoto wachanga kama ambavyo Dr. Yaser anavyozungumza kuhusiana na masala hiyo. Dr. Yaser, kwa hivyo mnataka kutuambia kwamba umanjano ni kwa ajili ya watoto wachanga. Sisi watu wazima hatuwezi kupata umanjano.
Nyinyi mkipata umanjano kuna tatizo sana sana kwa ini.
Ndio.
Lazima uende ufanyiwe utafiti uangalie. Sana sana inaweza ikawa ini imepata matatizo.
Mm-hmm.
Kama si ini, basi unavunja chembe chembe za damu katika, yani kwa kasi. Kama mtu mathalan ana ugonjwa ya sickle cell, selemundu, wanavunja chembe chembe na wana chanzo ya kupata hali ya umanjano katika macho zao.
Ndio, yeah. Mm. Okay.
Mtu yoyote akiona na dalili ya hali ya umanjano katika macho yake lazima afike kituo ya afya kwa haraka.
Mm. Na umanjano wetu sisi watu wazima dalili zake zinaanzia kwenye macho.
Sana sana kwetu sisi tutaona dalili kwenye macho, labda na kwenye ganja za mikono na miguu, kwa ajili ngozi yetu ishakoma, si kama ya mtoto mchanga.
Ndio. Okay. Ndio. Mm.
Ngozi ya mtoto mchanga kidogo ni nyepesi na Unaweza ukaona utofauti ya rangi, si kama sasa sisi tushakuwa rangi zetu zishakuwa kidogo.
Ni kweli.
Labda kama ni mtu mweupe unaweza ukaona kwa ngozi yake, lakini sasa mtu kama ngozi yake kidogo ni dark, itakuwa changamoto sana kuiona.
Kwa haraka. Ngumu. Ndio.
Ndio.
Na pia tunaweza tukapata hali hiyo kama ambavyo wanapata watoto, kwa maana ya ile hatarishi na ya kawaida, au kwetu sisi sasa inakuwa ni moja kwa moja.
Yetu inakuwa ni hatarishi moja kwa moja.
Moja kwa moja. Okay.
Hatustahiki kupata hali ya umanjano kabisa. Ndio.
Kwa sisi sasa watu wazima ambao tunaweza tukapata umanjano, dalili zitakazotupelekea mojawapo ni labda magonjwa fulani yataanzia hapo, au inakuwa kuwaje? Sasa tujue kwamba huyu mtu ana dalili ya manjano huyu, labda kuumwa au magonjwa gani anaweza kuwa nyemelezi ambayo anaweza kupelekea huko.
Kwa mtu mzima dalili moja tutaona ni macho yake yatakuwa na rangi ya umanjano.
Ndio.
Okay. Unyonge itakuwepo, labda kukula itakuwa si kawaida, anaweza akawa na hali ya joto, kupunguka mwili uzito, tumbo kuuma.
Okay.
Okay? Hizi zote ni dalili ya kuwa labda amepata maambukizi kwenye ini yake ama na infection. Okay? Ugonjwa nyingi tu zinachangia umanjano katika watu wazima, lakini ni kitu yani, it's something urgent, ni kitu urgent, lazima ufike hospitali uangalie tatizo liko wapi.
Ndio. Ndio. Haraka iwezekanavyo.
Ndio
Asante. Kwa watoto wachanga, tukirudi kwa watoto wetu hao wachanga, labda dalili zipi hususan kwa hao watoto ambazo zinaweza kupelekea au kugundulika kwa haraka sana kwamba huyu mtoto ana umanjano?
ni kumkagua.
Ndio.
Maana yake ni kitu ya kutizama ukaangalia, utaona kutoka usoni mwake, macho. Okay? Ukibinya kidogo juu ya pua ukaachia mtoto mchanga, utaona kama inaacha, yani ngozi ukibinya ukaachia ukaona wacha rangi ya njano, ama kwenye uso wake ama ndani ya fizi zake. Okay? Popote palipo mfupa ukibinya ukaachia ukaona njano, basi unajua mtoto ana umanjano.
Ndio.
Hamna dalili zaidi ya hapo.
Okay.
Ikiwa ana umanjano hapo, basi na kiwango yake labda imefika paka miguuni, ama ana umanjano katika masaa 24, huyo lazima damu ichukuliwe tuangalie kiwango ya umanjano hiyo.
Ndio. Asante sana. Naam, mtazamaji, hivyo ndivyo tunavyoendelea katika kipindi chetu hiki, kipindi maalum ambapo hapa nipo na Dr. Yaser Abdalah akitokea katika hospitali ya Aga Khan ya hapa jijini Dar es Salaam, na tunachokizungumza hapa ni kuhusiana na umanjano, kama ambavyo Dr. Yaser anazidi kufafanua kuhusiana na umanjano. Dr. Yaser, umanjano umesema kwamba unaweza ukaleta athari na madhara makubwa. Kama sisi tutakuwa tumedharau au tumejizihuka na mtoto mwenye athari ya manjano, na kwa bahati mbaya ikawa ni manjano hatarishi, tukaanza kumpeleka huku na huko, ni kwa muda gani manjano hatarishi yanaweza yakawa magumu zaidi na pengine hata kumpoteza mtoto? Inaweza kuchukua temu ipi?
Very good. Masala ya muda yani halina ground hapa.
Okay.
Inaweza ikapanda kwa kasi sana ikaleta matatizo hata kwa masaa 24.
Okay.
Ama inaweza ikapanda taratibu ikaleta matatizo, lakini sana sana muda wa hatari ni wiki ya kwanza na ya pili ya uzima ya mtoto. Na matatizo gani manjano inaweza ikasababisha kwa mtoto?
Ndio.
Kumbuka nimekuambia hii manjano inakuwa ni kama ufuta fulani umetoka kwenye chembe chembe ya damu. Sasa ufuta na ubongo wetu zote ni ufuta fulani. Sasa sana sana umanjano unapanda kwenye ubongo wa mtoto. Ukipanda kwenye ubongo wa mtoto, basi unaleta athari kwenye ubongo wa mtoto. Unaleta uvimbe kwenye ubongo wa mtoto, unasababisha mtoto kulala sana ama kulia sana ama kuleta degedege. Okay? Sasa hawa watoto wakisha kufika kiwango hiyo, chanzo ni juu sana ya ima kuwapoteza ima kupona na matatizo mbeleni, yani kukuwa na ulemavu.
Ndio.
Aha.
Sasa mada ya muda halipo, inaweza ikapanda haraka ama inaweza ikapanda taratibu.
Ndio. Na unavyozungumza kwamba yes, anaweza akapoteza maisha au akapona, lakini akipona atakuwa na athari. Athari hizi zitakuwa ni athari za kupoteza nini? Maanake ni akili au vipi?
Atakuwa ana ulemavu, kitu tunaita cerebral palsy. Wanakuwa na tabia ya degedege, wanakuwa na tabia ya yani kutembea, harakati za mwili ni kidogo tofauti, wanakuwa na ukakamavu fulani mwili yao.
Okay. Okay.
Wengine macho zao wanakuwa na matatizo, hawawezi kutizama juu. Alafu masikio wanakuwa sana hawasikii, yani inakuwa imeshaingia kwa mishipa ya nini, ya fahamu, inaenda kwa masikio na kwa macho.
Ya fahamu. Okay. Hatari sana. Kwa hivyo manake si swala la kudharau, si swala la kudharau. Na manake ni tuna vituo vingi vya afya mjini na vijijini. Ni kila kituo cha afya kinaweza kutoa huduma ya kugundua hili, au kama imegundulika, labda umesema kwamba mnamweka kwenye taa ya bluu. Je, vituo vyote vina uwezo wa kufanya huduma kama hii au ni baadhi ya vituo?
Vituo vya rufaa na vituo vya district hospitals zote zina uwezo sasa hivi.
Okay.
Kwa ajili serikali imeshirikiana na NEST project na vituo vingi vimepewa vifaa vya kusaidia kupima na kutibu hali ya umanjano. Lakini hali ya umanjano ikiwa juu sana, basi mgonjwa lazima atatumwa hospitali ya rufaa ama the national referral ikiwa hali ya juu sana.
Ndio. Asante sana. Na nyinyi sasa kama Aga Khan, hospitali kubwa ambayo ina pia matawi mengi pengine maeneo tofauti tofauti, hata mikoani huko mpo pia. Mna mkakati gani wa kuhakikisha kwamba ushauri huu wa kiafya hususan katika hali ya umanjano au masala ya umanjano, mna mikakati gani ya kuweza kusambaza elimu hii? Inawezekana ni kitu ambacho kipo, lakini wengine wakawa kama nilivyosema awali, mtu akawa ajui, badala yake anasema mi wakati najifungua kuna bibi mmoja aliniangalia kwa jicho kali ndio aliyosababisha. Kumbe ni matatizo ya umanjano tu ambayo angeweza kwenda mara moja kituo cha afya akamaliza tatizo hilo. Nyinyi kama wataalamu hususan hospitali ya Aga Khan imejipanga vipi katika kuhakikisha kwamba si tu umanjano lakini hata ushauri wa magonjwa mengine ambayo pengine sisi kwa kutofahamu tunaweza tukampoteza mtu?
Kulingana na yani uchangiaji wetu kama kituo ya afya Aga Khan, tuna utaratibu jinsi ya kukumbana na matatizo ya umanjano at institution level.
Ndio. Okay.
Okay? Kwa ajili watoto wanao chanzo ya kupata umanjano hawaendi nyumbani kabla hawajapimwa kuhakikisha hawaendi kuugulia nyumbani. Kuacha hiyo pia watoaji huduma wana participate at national level. Unapata mabingwa pia Aga Khan pale pia wanachangia katika usomeshaji. Sasa hivi Aga Khan ina program ya masters ya kufundisha bingwa katika tiba ya watoto, lakini pia mabingwa hapo Aga Khan pia wanafundisha Muhimbili, na wanafunzi Muhimbili sasa hivi wenye wanachukua yani masters kukuwa bingwa ya watoto wanakuja Aga Khan ku rotate pale kwa muda ya mwezi kupata utaalamu pia zaidi.
Okay.
Hii inachangia mabadiliko katika fikra na pia exposure ya madaktari na manurses. Na tuna nursing program ya Aga Khan University. So hizi zinachangia. Last week tulikuwa na National Treatment Guideline Development ya Tanzania. Mabingwa pia kutoka Aga Khan waliungana na mabingwa wengine katika kudevelop ile standard treatment guideline. Ni itasaidia katika matibabu ya magonjwa tofauti tofauti ya watoto wachanga Tanzania nzima.
Ndio. Asante.
Dokta, tukiwa tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu, japo mambo bado ni mengi ambayo ningependa kwa niaba ya mtazamaji wangu aweze kuyafahamu, labda ni kitu gani sasa wazazi wanatakiwa wakiepuke hususan kipindi labda mama ni mjamzito, kwa ajili at least ya kwenda kupunguza madhara ambayo yanaweza yakampelekea mtoto pia kupata umanjano, au kama kuna aina yoyote ya ushauri ambayo ungeweza kutoa kuhusiana na ugonjwa wa manjano.
Mama yoyote ana ujauzito ahakikishe anakwenda kituo ya afya
Ndio.
at least mara 6 wakati ya ujauzito, afanye vipimo stahiki, kupimwa mkojo, kuhakikisha hana infection, kuhakikisha hana kisukari. Kisukari, ikiwa mama ana kisukari, mtoto ana chanzo ya kupata hali ya manjano.
Okay.
Ikiwa mama ana infection, mtoto ana chanzo ya kupata maambukizi na kupata hali ya manjano. Mtoto akizaliwa kabla hajatimia ana chanzo ya kupata hali ya manjano. So mama ajaribu achukue, afanye hatua yoyote ahakikishe ujauzito wake upo salama.
Mm.
Ya pili, mama lazima apimwe damu yake group, labda na mume wake pia ajulikane, na mama awe makini sana.
Ndio.
Ikiwa watoto wake, ikiwa ni mama na ujauzito wa pili, wa tatu, wa nne, ajue ikiwa wale watoto wa kwanza walipata hali ya umanjano, atoe taarifa ili mtoto anaozaliwa sasa hivi wadaktari wawe makini zaidi.
Mm. Okay.
Mama kabla hajatoka hospitali awe makini, aulize madaktari mtoto hana hali ya umanjano.
Mm-hmm.
Kabla kutoka hospitali, kwanza mama akijifungua ahakikishe anaweza kunyonyesha mtoto wake katika lisali moja ya kwanza, na afanye kunyonyesha endelevu kila masaa mawili matatu, ahakikishe mtoto anamweka kwa ziwa, mtoto ananyonya.
Mm. Ndio.
Hiyo ni muhimu sana. Na kabla hajatoka hospitali aulize watoaji huduma ya afya kama mtoto na hali ya umanjano. Watamkagua wahakikisha hana hali ya umanjano, na awaulize baada ya kutoa historia na information hiyo yote kama mtoto wake ana chanzo ya kupata hali ya umanjano.
Ndio. Okay.
Ikiwa mtoto ana chanzo, basi lazima arudi kituo ya afya kwa ukaribu karibu kuhakikisha mtoto anakaguliwa mara kwa mara kuhakikisha apate hali ya umanjano. Na tulikwisha kusema dalili za hali ya umanjano hatarishi. Mama pia anaweza kumkagua mtoto kwa kumtizama na kubinya labda mikononi, miguuni, kuangalia kama mtoto ana hali ya umanjano ya hali ya juu.
Ndio.
Hiyo ni vizuri sana kuifanya nje palipo mwanga nzuri ya jua ya kawaida, ndio utaweza kuona rangi sahihi. Na akiwa ana hofu yoyote kulingana na afya ya mtoto, lazima arudi kituo ya afya mara kwa mara moja.
Ndio. Asante sana Dr. Yaser kwa maelezo hayo, na bila shaka mtazamaji ambaye amepata fursa ya kutufuatilia basi kwa elimu ambayo umeitoa kitaalamu ni elimu sahihi na ni elimu ya kina zaidi. Japo kama angepata fursa ya kuweza kuuliza maswali, naamini maswali yangekuwepo ya kuuliza direct kutoka kwa mtazamaji, lakini naamini kabisa maswali ambayo mimi nimemsaidia mtazamaji yamejitosheleza pia. Nikushukuru sana Dokta.
Nakushukuru Mujahid.
Asante sana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa IBN TV Africa, mpaka kufikia hapo hatuna la ziada katika kipindi chetu hiki. Kumbuka katika kipindi hiki nilikuwa na Dr. Yaser Abdalah kutoka katika hospitali ya Aga Khan hapa jijini Dar es Salaam, na mimi ni Mujahid Rashid Mujahid, na kuaga kwa heri na nikutakie siku njema.